Thank you, guards. Thank you. Thank you. We can now leave. Thank you. Sawa.
Asante sana, asante sana. Profesa Rispa Namasaka akiwa mwenyekiti wa shule hii, principal wetu pia ndio chief host Madam Topista Murunga, kanisa la Wakweka wakiongozwa na SG, viongozi wengine wote wa shule, PTS, mheshimiwa wetu nominated MCA dada yangu Ann, wazazi, walimu, hamjambo. Wanafunzi hamjambo. Wanafunzi hai, mko sawa? Mko mbwekse? Mko ridho? Siku ya leo ni siku ya furaha. ICT continues to shape our lives. Mambo ya kompyuta inazidi kubadilisha maisha yetu kimasomo na vile tunaishi. Ukiwa hapa Kabiyefwe na tuko na ICT connected, ni kumaanisha kwamba you are linked na the entire world, kumaanisha uko umeunganishwa na dunia mzima. ICT enhances connectivity. It makes the world become a global village. You're able to get information in real time. You're able to understand what is happening in the globe, in the entire globe, just on a touch. Mambo ya kompyuta ni muhimu. When we went to school, some of us, computers were not available. We were not connected. Na nyinyi wanafunzi mna bahati. You're coming in in the time that everything has been simplified. If you're doing your research, if you're doing your revision, if you're looking for new concept, if you need guidance in the absence of your teacher, you're able to access information through ICT. And it's our responsibility to ensure that you're connected. Na ndio nimshukuru Professor Namasaka na Madam Principal Murunga and the entire fraternity of Kabiyefwe for ensuring that you step up on the plate kuhakikisha kwamba this school is among the schools that are being recognized and pushing the agenda of ICT forward. Mimi pia ni mwanafunzi na thank you. Mimi pia ni mwanafunzi and I'm finding studying more easier and more friendly and more comfortable now because of ICT. I have just submitted my dissertation for my doctorate in leadership and organizational change, focusing on the 14 counties of the Lake Region Economic Bloc. Masomo yamekuwa rahisi. Na siku ya leo niko hapa kusupport this agenda and I'll continue supporting this agenda in this constituency and in the entire county because I know this is the way to go. So today, this morning when I delivered the checks to Kabiyefwe boys, we agreed with the principal that we are going to support them.
But even as we support shule, wale wanafunzi watamaliza form 4 waende kwa mfano, ama wale wako universities from this area, even if we install in schools, but we need to do something to ensure pala wale wako nje pia wapate nafasi ya kuaccess ICT facilities. Yes, we are going to support the school, lakini tumekubaliana na Principal Protas wa Boys na halmashauri yote iko hapa. Nimeona ndugu yangu Masibo ako hapa, mtupatie shamba eka moja. I want to commit in this coming financial year, starting in July, as your member of parliament, we will put up an ICT hub. Na hiyo ICT hub, kwa hiyo eka moja mtatupatia, it should be a public facility. Tutasupport shule ndio. Madam Principal amenipeleka kule kwenye computer room. Nimeona zile computer ziko hapo. Certainly we must upgrade those equipment because most of them ni za kitambo kidogo. Kwa hivyo tumekubaliana kompyuta 10 kwa shule ya wanaume, kompyuta 10 hapa, alafu tumekubaliana na Principal Tonui wa ICT, wiki ijayo atatutumia hapa jamaa wake wafanye fiber cabling. Fiber cabling inamaanisha mnakuwa connected on the main line, si ile ya kutumia modems, saa zingine huko katikati ina hang. We want to transit quickly to Singapore. We want to have computers and ICT that is actually connected on the national grid. Kwa hivyo, Madam Principal, 10 computers for you, 10 computers for our neighbors, the boys, na mchunge hizo makompyuta vizuri. But in the facility we are going to put up, we'll start with 30 computers, they will be increased to 300. But tunataka mfanye halala, mtupatie shamba, kwa sababu mnajua msipofanya halala, vile nimeagiza kuanzia mwaka ujao mwezi wa 8 mimi nitakuwa governor, na hiyo kazi nitakuwa nimwachia ule mbunge anakuja. Sasa mfanye halala kama bado niko mbunge, ni influence kwa hii mambo ingine, alafu tuende mbele. Basasi muliani omwana nakhola bulayi muklasi kelelamo na mwanini esene nichano khuba ombunge wenywe bilio bindu nibyo nalaka nabole ndi omukasa kumushahara nenja mubunge bamwe kumushahara khuchakila tarehe 1 mwezi kwa 6 omukasa khacha khunyola kumushahara. Nabole ndi kamakhuwa ke kiminyao papa Bisau afwe ndi kimiaka 9 ese nakharunga efisi yase neninya kumupira. Nalome kamakhuwa ke kiminyao ndayeta babana befwe luno ngembole ndi khulio nomwana sayi millionaire khubirira mupira. Khuli ne timu yefwe yaninile elacha khwinya Kenya emufu okundi khwamwile ebusungu khwinya kumwinyao kumupira. Chikhafu khwaloma khuli khulakaba bikuli khuli khulombakha sayi nocha esikhendu sisya bandu barakho kama sisye khwombakhe sayi namano khenja big tree khufungula musikhendu chana mu secondary mu primary bikuli bilimo chisoko khwarere eparapara yenywe ino newamila lubeka lwe Nigeria khurakhelana ematernity khwabombekhele muno mala ekasi ye busilikhi seli kasi yombunge tawe. Halo bandu befwe, omundu ulaka sindu namwe niyo ochile wamutilile engokho oli wamukenia engokho chana yanyola binyunyi kakhutililakho sinyunyi wamusaba embusi akhusaba embusi umwima enye mwambele bubunge mwambolele bindu nibyekholile. Bana befwe ese sekhomangakho omundu ta, naolaola busa nga kamabele kamayi mwawulakho nekhoma omundu mwawulakho bali Kakai kakhomile omundu. Nono ese ndikho nenya khunina nena nine mucounty embakholele ekasi mucounty neli chibasari engabanga kumusi mbayo niyo khwimananga ta.
Neli busilikhi nabarerere, eyo seli kasi yange ta, ekasi ye county. Neli kimila nachile khusakha nabarerere. Kimila kyange kyombunge kilisaba mu constituency muno, mala khung'onanga kyosi. Lakini kwa nini nywe mwasima bandu bababeya? Omundu wecha khubabeya ali ndatimania kumutambo, ali khemufunge khemukhomoyo oyo nekecha oyo niye mupila makofi. Bana Baluya, nanu wakhuloka efwe? Alo, nanu wakhuloka efwe? Omundu babolela bung'ali enywe semwenyanga ta, mwenya wichano nakhoma bandu nababeya, namwenywe mulalichanga kuminawo kie mukaunti. Ekaunti enyola chibilioni 13. Njekesakho luno eproject ndala ye milioni ndala muwodi muno niye county rere elikho mwakibonekho. Ekaunti inyola chibilioni 13. Mbolelekho muno mwabonakho ebasari ye county? Alo, basasi namwese mukhowo khemundekeresya, lakini munyolangakho ebasari khaendekhelawo. Ese khesaba khunina mulambamba ma mulakenda nekakayi wa Bisau, mulinine mulaba wa mwanda kholakho muri khubone muli promotion. Kakai Bisau, Kakai Bisau. Ne bandu bakhola ekasi balayi nga Professor Namasaka nende Mai Murunga bano bosi nyanga ebweni ne banyola promotion bulio kweli. Wasichana ni aje? Mbona mnanisorora ni kama mmepoteza network? Mko ridho? Mko kadi? Wangapi wako kadi? Mtatembea na Bazuu? Tumesema Bazuu ni? Bazuu ni? Mtasambaza injili. Mkienda nyumbani mtapeleka salamu. Mtasema nani ametumana salamu? Sasa leo mnataka soda na loaf ama mnataka nyake na chapo? Ati na mbona maparo wanasorora ni kama washiti network? Wanaelewa? Mtawapatia kidogo ama mtakula peke yenu? Mtamanga peke yenu? Lakini si the Bible tells us we must share. Hamtaki kushare. Haya, kumalizia ndio niweze kwenda. Pia tumeleta check hapa. Na wasichana msome na bidii, eh? There is time for everything. This is the time to study. You must study smart, respect your parents, respect the teachers, and put God first in whatever you do. Am I clear? Ile story ingine ya machali wangoje kidogo. Nasikia? Akikaa mnamwambia mimi bado ninacho. Si mtangoja? Wale machali wapoa hawajazaliwa bado. Sawa? Si ni wakati wa kuchoka? Enye basasi mwakhaula nakhabolela babana endisi. Halo? Nakhababolera endisi. Basome. Kama kwake bisoreri balinde, basoreri balayi bakhebulwa ta. Sekali kario. Kumwaka kuwele khwabukule babana 63 babanyola chinda cha mapema. Khwabakobosya esikuli khusuka khutekha nende kamakhwa nga kamena. Sekhwenya babana befwe batile chinda cha mapema ta. Sawa sawa. Kwa hivyo tumeleta hapa check ya shilingi 322,000 ya tutapeana kwa Madam Principal na tutapiga picha kwa pamoja. Vile vile Professor Namasaka ameongelea mambo yale tuliagiza last time, ndio tuliagiza kwa sababu pia tukiwacha hapa vumbi na tumeleta kompyuta huko haitakuwa sawa. Kwa hivyo mambo ya cabro, it's very alive in my mind, Madam Professor Namasaka, in this financial year which is starting in July, tutaweka hapa cabros na hiyo shamba eka 2 pia nimeambia principal atafute, bora isipite shilingi milioni 1.5, because mara mingi wakisikia inanunuliwa na serikali Wanaongeza bei juu. Tafuta eka 2 hapa kwa majirani, 1.5 million for 2 acres, that is 3 million. We are going to sort it out. Sawa sawa. Kwa hivyo basasi khulakenda alala kabisa. So mundekhule nje khubela ekasi isili engali khenja Big Tree khufungula sikuli isindi. Kwa hivyo wanafunzi, nitawachia Prince ngiri 40. Si ni sawa? Alafu pia Madam Prince, nilisikia jamaa anaitwa Morris, ako na jina kama yangu. Vile Morris aliitwa na ule mwingine akasema ni mpishi, alishangiliwa sana. Ni kwa nini? Ati anajua kupika. Na ule mwingine aliitwa nani? Fanis. Aliitwa Fanis. Paris. Paris. Faris. Kwa hivyo hata Faris na Mori si niwachunge pia? Si wako sawa? Kwa hivyo wanawachunga vizuri, niwaangalie au pia nitawaona kando, nitapiga pia kila mtu ngiri mbili mbili, sawa? Haya, so asante sana, Mungu awabariki wazazi. Mwaka ujao tunaenda kura, kila mtu ataleta report card yake. Ikiwa MCA alete report card, mbunge alete report card, governor alete report card. Lakini mimi nawaomba, najua report card yangu iko sawa, msimame na mimi, sawa sawa. Wangapi watatembea na Kakai wa Bisau? Tutatembea pamoja. Khulakenda alala. Asante sana na Mungu awabariki.
Watoto shule, elimu ya bure kwa hisani ya Matibabu ya bure kwa mwananchi kwa hisani ya Wanabiashara wainuke, uchumi ushuke kwa hisani ya Kakai Bisau, Kakai Bisau, fungua Kakai Bisau, Trans Nzoia, Kakai Bisau, gavana wetu Kakai Bisau, Kakai Bisau, fungua Kakai Bisau, gavana wetu Kakai Bisau.
Halo wazazi, semwiumbile eshidelisi wazazi, enjara munda. Halo anano turanjipoti. Basi ndalekhela madamu 50,000 arakaba buli mukilasi, sawa? Bazazi be kilasi, sawa sawa, na walimu pia watakuwa covered kwa ile 40. Kwa hivyo utamwachia 90,000 in total, sawa? Haya. Mbona mna overshoot? Mnaimbia vitu vingi sana. Asanteni. Asante. Fanye picha. Nano. These were my class students.
The PTA of Kabuyefwe Girls, Daktari, who is the principal and secretary of Kabuyefwe Girls, Dr. Mamati, our education secretary, Friends Church, our teachers, parents, and students, good afternoon. I'm Gentrix Khaemba. I'm the principal of St. Teresa's Secondary School, Sikhendu, in the neighborhood. Thank you so much for that warm welcome. I want to appreciate Daktari for inviting me here. I have come here many other times. I normally come here during AGMs, and I really appreciate that kind of friendship that we have with Daktari. I honor this invitation, and I'm here. I want to support the ICT. We want, all of us, we want to travel to Singapore, and that is our dream. And I believe that these beautiful girls seated here, if they can travel ahead of us to Singapore, then the whole nation will have traveled there. Because when you take a girl child to any place, you are assured that all will be well. So beautiful girls, we want to wish you well. We are praying that success is your portion, and that is where you will be. Thank you so much. I'll support that project with 2,000 shillings. Thank you.
Makofi kwa my sister here. Wasichana mmechoka? Vigelegele.
Okay. The principal, Kabuyefwe Senior Girls, church leaders who are present, invited guests, walimu, BOMs ambao wako hapa, wazazi, girls of Kabuyefwe Senior School, hamjambo. Hamjambo tena. Naitwa Daktari John Muyoti, head teacher, Sikhendu Comprehensive. Nataka kushukuru Principal Kabuyefwe ambaye ni daktari. Kila mara anapenda kualika Sikhendu Comprehensive, na huwa tunakuja. We do come. Maybe other comprehensive schools don't appear here, but we do appear all the time you invite us. You are so good, we appreciate. Na baraka zetu tunawaachia shule hii, wasichana wazidi kufanya vizuri kila mwaka. The school shines. Na najua hata mwaka huu itaendelea kushine. It is a good school. Girls, be blessed. God bless you.
Mfupi sana, tumalize makusudi yetu AGM stroke computer harvesting. Si tuko tayari wazazi? Wageni wetu tuko tayari? Just give what you have and God will bless you. Tuko pamoja? Wacha tujenge shule yetu, wacha tuimarishe shule yetu. Even the students who will come after, like the CPE, watapata vitu viko sawasawa na ni rahisi sana. Watakuwa wanatumia kitu inaitwa soft copies, si ndio? Mr. Masaba, please. So tunataka tujipange, tuanze Kutoa fedha. Haya, class rep wako wapi? Grade 10. Stream ya K, K. Ako? Please. Shika hiyo kikapu bwana. Wametupa shilingi 7,500. Wapigie makofi. Alafu muziki ianze, walete kusindikiza hiyo pesa haraka. Sindikiza jirani, sindikiza grade 10, na hata wewe watakusindikiza. Grade 10 tafadhali, they have given us 7,500. Wazazi wa grade 10 muko wapi? Amuka. Leta hiyo shilingi 10, leta hiyo 20, leta hiyo 50, leta hiyo 100.
Anaitwa Masika Waite omwana mita.
Tuende haraka tafadhali.
Ewewe
Haya ndio hiyo. Class rep simama tu hapo.
sinani abandu musibala muno sisindu sino esino
Haya, muongeze, muongeze.
sisindu zino mayiko sisindu zino
Mfanye haraka, mfanye haraka.
sisindu zino sirikira weyira sisindu zino
Class rep.
wekoba
Haya, haya. Haya, leta hiyo, leta hiyo.
sisindu zino
Leta hiyo. 17,000. Class rep wako wapi? F. Class rep wako wapi?
Peta wa mushana mwabye wayakala wayuwaya
Yes. Hey, unacheza kidogo bana. Asante wazazi wa grade 10 F.
atira khupatoni
Leta, leta. Tuharakisha tafadhali, mvua inaanza. Asante kwa kununua kompyuta.
komba
Thank you, thank you, thank you. Okay, okay. Class rep kuja, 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 kuja.
babenywe nola basyani lolelwanyi
Haya, haya. Hizo pesa zihesabiwe hapo.
alabamayi changalikania
Haya, haya, haya. Mwaka hapo. Mwaka hiyo pesa hapo.
nobulamu mapesa atira khupatoni nolina mapesa
Okay, TJ, DJ. Hata kusimama kwa umbrella nitasumbua huyu msichana. Wamefanya jambo kubwa. Grade 10. Sema grade 10. Wamenunua kompyuta. They have given us 23,000. Wapige makofi. Wazazi wa grade 10 G. 23,000 shillings. Class rep wako wapi? Class rep, chukua, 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 chukua. Wacha wakusindikize, watengeneze hesabu. Haya, wazazi tuamuke. Hata sisi ambao tumekaa tunaweza wachangia tafadhali. Wacha tusindikishe hizo shilingi 23,000. We really appreciate the grade 10 parents, grade 10 students. We really appreciate you very, very much. Haya, haya, haya.
Mwana wa mayi wa mwene nakundoba ele uno mwene yayamanya baluya banje sunjenye
Haya, tumalize, tumalize, tumalize.
mwana ngosi ewe mumbele ele mwene
Haya, haya, haya.
seuriako wa mwene nakundoba
Yes, asante sana.
basima wele uwalanga amosi nowele ulabanga ababi banowele
Class rep kuja. Asante, asante, asante.
nowele yabamanya.
Unakula wayo na wachesa nyenge.
Asante sana. Parents of grade 10, students of grade 10, we really appreciate you. Thank you very much. Form threes. Form threes. Form 3K, they have given us 12,000. Wapigie makofi. Now, inasemekana Just a minute. Nasemekana wazazi hawako na pesa ama natakana tutoe ama niambie daktari wa principal hiyo pesa yenye mheshimiwa amewacha awakawa haraka mulete hapa alafu twende nyumbani. Oh! Mnakataa? Hiyo ni yenu basi. Lakini sasa hii mpaka mchange. So Form 3K have given us 12,000. Tafadhali class rep ako wapi? Haya, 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 msindikishe, msindikishe. Tunataka kununua computers in our school.
Mansound Entertainment.
Haya. Form 3K, Form 3K.
Unapanga chiwaya mbaya sana.
Form 3K.
Ila bana befu.
Hata wanafunzi nyinyi pia mna support. You can escort. Sindikisha hizo pesa. Even the students.
Basacha bahabanga
Na zamwinyo hamwahi naho. Inyo haho kidogo mwehale lukali. Yes.
mubungoma muno, mubungoma muno.
Haya, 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 haya.
Baluya bano, Baluya bano.
Asante, asante.
Trans Nzoia babekhale chingano chakwa.
Wacha tutoe hata ikiwa shilingi 10, wewe toa. Kuna pesa ingine iko hapa.
Bana bebuluya enywe.
Hata walimu wanasindikiza, walimu wanatoa.
Buluya enywe barwa.
Tunasema asante. Thank you, thank you, thank you very much.
Yakala.
Ndio hiyo ingine. Asante. Okay, DJ. DJ. Now Form 3F. Form 3F. Na nataka pia nione wanafunzi wanakuja, students. Muko na pocket money. Hey, wazazi wameshaachilia, usinyamaze tu. Give and you'll be blessed, isn't it? Okay. Form 3F. Shilingi 5,000. Wapigie makofi. 5,000 shillings. Tafadhali class rep kuja. Haya haya, muwekee muziki yake. Wamsindikize, sindikiza tafadhali, sindikiza.
Mansound Entertainment.
Sindikiza. Haya, nani huyo? Sindikiza. Very fast, very fast. Sindikiza. Thank you students. Wanafunzi asante sana. Tafadhali weka pesa kwa hiyo haraka tuende.
Pole pole basi. Pole pole. Wenya bila iwe pole pole basi.
Kusindikiza, kusindikiza.
Paula pole pole basi.
Haya, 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 haya.
Enjoy
Class rep kuja.
basi.
Kuja.
Pole pole.
Ndio hiyo, ndio hiyo, hiyo mzazi anatoa.
Pole basi.
Ndio huyo. Asante.
Menya pole pole basi.
Asante mzazi. Thank you, thank you Form 3F.
Haraka,
We really appreciate your contributions.
maisha haitaki papara, mambo ni pole.
DJ, DJ, Form 3H. Form 3H. They have given us 11,500. Haya, where is the class rep? Tafadhali kuja. Hata mvua ikinyesha, wakati tuko kwa uwanja, tutaendelea kucheza tu, si ndio? Basi pesa itoke. Haya, mwekee msiki yake, wamsindikize. Wazazi wamekuwa wazuri, wametoa fedha. Tunasema asante kununua kompyuta. Tunashukuru sana, asante, asante. Peana pesa, peana pesa. Haya, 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 msiogope mvua, unainua juu mkono, wanachukua pesa. Asante, asante. Aha. Okay, wazazi tunaenda Form 3S. Form 3S.
Class rep ako wapi? Form 3S. Wewe kuja unyeshe pamoja nasi. Form 3S. Class rep wako wapi? Mshiki twende. Aha, ndio hiyo. Haya, support, sindikiza hiyo pesa. Sindikiza hiyo pesa tafadhali.
Papa, embola
Lift your class. Buy a computer
kuli kumukasa kulita
for our students. Form 3S wametupa shilingi 7,000. Form 3S, they have given us 7,000 shillings.
Bulayi buli mu mwoyo wabira omwana omukhana. Se bulayi buli munda bubita bekumulumba. Nolimbe bekundila kana kefune kumwa. Muso kwako musacha, muso kwako musacha. Ndi omundu wa nyina,
Haya, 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 tutoe, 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 tusindikishe.
Binadamu wandayo, binadamu wandayo.
Ingia hapo ndani. Kuna pesa hapo ndani.
Mwarabu wandayo,
Haya, weka pesa, weka pesa wazazi. Tunahitaji hiyo shilingi yako.
Mukikuyu wandayo, Masai wandayo, Mujaluo wandayo, Kalenjin wandayo, oli omundu wa
Form 3S.
Uli bwakira bakofu,
Haya, leta, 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 leta. Leta, leta.
Anaitwa Wanyinje.
They have given us 12,000 shillings. Madam, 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 Tina, class. Wacha nyeshewe kidogo. Please, 12,000. Chukua hiyo pesa. Sindikiza tafadhali, sindikiza. Parents of Form 3G. They have given us 12,000. Haya, haya, wazazi tafadhali.
Mwana mkayo vijana.
Form 3G, wako wapi wazazi? Form 3G.
Mgeni wanasumba.
Wako wapi? Okay.
Tikia, tikia, tikia.
Haya, madamu, leta, tuendelee, tuendelee.
Alimo zindu, alimo zindu mutikiye. Alimo zindu.
Haya, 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 tutoe, tusindikize hizo pesa.
Alimo zindu, alimo zindu.
Haya, peana, peana pesa. Wanafunzi mko wapi? Asante.
Alimo zindu.
Okay, DJ, DJ. Nilisahau kuambia Form 3H, they gave us 11,500. Form 3H, 11,500. Form 4, our Form 4, that is Form 4G, they have given us 11,000 shillings. Wapigie makofi tafadhali. Wapigie makofi. Where is the class rep from 4G? Form 4G. Class rep wako wapi? Wewe kuja tunyeshewe na wewe. Chukua kikapu, waweke pesa. Ndio hiyo. Haya, wazazi, mvua haitatuzuia, tafadhali weka pesa. Wacha tuweke pesa, tafadhali, wacha tuweke pesa. Wacha tusindikishe Form 4G ambao wametupea shilingi. Wametupea shilingi 7,400. Wapigie makofi. Hiyo ni Form 4F.
Shilingi 7,400. Class rep wako wapi? Tafadhali wasindikishe hizo pesa. Yeye anashikilia mwenzake ambaye hayuko. Tafadhali form 4F. Ndio hapa hapa wapi? Yes. Tafadhali wacha tusindikishe hizo pesa. Asante kwa wale ambao wanasindikiza. Asante kwa wale ambao wanapeana pesa yao, wanasindikiza darasa lao, wametupa shilingi 7,400. Oh, weka weka twende. Asante, asante. Peleka hizo pesa huko. Kuna pesa hapa, pesa zingine ziko hapa. Wanafunzi wanaleta pesa, wanafunzi wanachangia computers. Asante sana, mbarikiwe. Hiyo ni form 4F wamewasindikiza. Ningependa walimu wanatufanyia hesabu tuone hizo maswini zimeongeza pesa ngapi. But ile ambayo niko nayo kwa list hapa, the total collection from our parents through our students, the total amount collected from those classes is 123,900. Wapige makofi. 123,900. Asante sana wazazi wetu wa Kabuyefwe, asante sana wanafunzi ambao wengine mlipewa pesa na mkawa waaminifu mkaleta kwa ajili ya kupata computers in our school. Asanteni sana na Mungu awabariki sana sana. So walimu, mtengeneze hii hesabu tuongeze kwa 123,900. Wametupa shilingi 2,000. Wapige makofi. Wafanyikazi wa shule hii wametupa shilingi 2,000. Nani yuko hapo? One of our workers, please come and collect. Hiyo ya kusindikiza. Support our support staff. Wafanyikazi wa shule hii wametupa shilingi 2,000. Niliona wanafunzi wakishangilia, some of them, tafadhali nao washangilie na pesa. Irene ndio huyo amekuja kwa fujo. Huyo madamu kikapu iko wapi? Anataka kusindikiza. Ndio hiyo, ndio hiyo. Hii ndio iko halali ya kupokea. Ndio huyo, wewe. Chukua. Support the support staff. Wasindikize jameni. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo. Yoyote ambaye yuko nayo tafadhali. Fanya kitu, fanya kitu wazazi, fanya kitu wanafunzi, ili tu support wafanyakazi wa shule hii ambapo wametupea shilingi 2,000. Kidogo. Kitomaka bwana.
The next on the list is our dear teachers, walimu. Walimu, sema walimu. Sema tena walimu. Mwalimu ametupa shilingi 15,000. Pigia walimu makofi. The teaching fraternity of Kabuyefwe Friends Girls High School, 15,000. Walimu wako wapi? Wasindikizwe tafadhali. Wapi muziki? Wapi muziki? Watuletee pesa tafadhali, tafadhali sindikiza mwalimu, ndio huyo. Wanafunzi sindikiza mwalimu, ndio huyo. Wageni wetu sindikiza mwalimu, ndio huyo, aweze kuchanga pesa, waweze kununua computers for our students in this school. Haya, haya, haya. Support walimu, support walimu, support walimu. Asante, sindikiza mwalimu, sindikiza mwalimu. Wamekuwa wazuri, wametoa fedha kwa ajili ya kupata computers in our school.
Bana batata lola makhuwa bali mwabene mulanja batata mbuka makhuwa berufosi lola makhuwa wase mwabene.
Haya, haya, tafadhali tufanye haraka. Madam, wacha wawekeweke pesa alafu ulete huku. Time is not with us. Tumalize, tumalize. Sindikiza mwalimu, sindikiza mwalimu. I wish ningeona mwanafunzi anasindikiza mwalimu. Mwanafunzi, sindikiza mwalimu wako. Haya, madam, leta hizo. Tunashukuru, asante sana. Hey. Pia wametupa shilingi 8,000. Wapigie makofi. PA chair ako wapi? Achapane na hii matope, atafute pesa wamsindikize, si ndio wazazi? Please. Anza kuchukua pesa, madam.
Man Sound Entertainment.
Ilagosa wa Ilagosa. Roho, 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 roho,
Haya, madamu ndio huyo anakuja kuchukua pesa za kusindikiza shilingi 8,000 kutokana na PA. PA is class reps. Haya, msindikize na ile ambayo uko nayo tafadhali. Sindikiza huyo class rep apate kusindikizwa hizo pesa ambazo wamechanga. Haya, maliza, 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 watu wanaenda mbali, msiwe na shida, barabara imefunguliwa, nyumbani tutafika, hakuna wasiwasi. Lakini ukienda kama mheshimiwa aliwacha pesa, ukienda hiyo hautapata, itakuwa imeingia kwingine. Madam PA, please chair, leta hiyo pesa, leta ile pesa.
Beti tayari ni kuchukua tu. Haya, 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 leta, leta hiyo pesa tafadhali. Fika mwisho. Wale ambao wanachanga tunasema asante. Wale ambao wanasindikiza tunasema asante. Asante, you are buying a computer for a student.
Man Sound Entertainment.
We are in the digital world. Haya, haya. My friends, wacha tusindikize kanisa la Friends. Tusindikize kanisa la Friends. Asante sana kanisa yetu, the sponsor church. We are really grateful. Sponsor church, tunasema asante sana kwa kutupa mchango wa shilingi 20,000. Tafadhali tuweze kusindikiza kanisa letu ambalo ni sponsor, ambalo limeweza kutupa shilingi 20,000. Asante, asante. Maliza, maliza, leta pesa. Pesa bado ziko, pesa bado ziko, tutoe. Tulikuwa tumepeana namba, kama uko na pesa tunaita soft money. Soft money. Tulikuwa na namba ya Mr. Masaba kwamba unaweza tuma hapo, itapokelewa vizuri sana. Asante, asante ndugu yangu, asante ndugu yangu, karibu sana. To welcome our dear principal, Daktari Topista. Then I will come shortly to announce the total amount collected this day. Thank you, Daktari, Principal wetu, Madam Dobista. We have our school, our neighboring school, boys' school, Kabuyefwe Boys Secondary School. They have given us 2,000 shillings. Wapigie makofi. Asante.
Thank you. We have another category of our friends of Kabuyefwe Girls. William, just announce what Prof atatuletea.
Thank you so much. Our guest in absentia and our chair, we have friends we approached from the Council of Legal Education, na professor ameongea na Madam Asibui na wameahidi kutuletea computers 5. Iko kwa process.
Thank you. Tuna majirani, friends wa shule, karibuni.
Ningependa kusema hivi, sisi napenda hii shule. Tulitoa nafasi hii kwa rafiki yetu hapa. Kwa hivyo mbunge wetu anataka tena tutoe shamba, na tuko nafanya juu chini, majirani wa hapa watakaa chini waangalie shamba iko wapi na wapee mbunge wetu kupitia kwa chairman wetu wa sponsor wetu. Kwa hivyo wageni wetu kutoka mbali, wazazi, sisi tunakaa hapa, mimi nakaa kwa geti hapa. Kwa hivyo Ninamsihi tu hata shilingi moja tu munipatie, mimi naye nijivunie. Nina wazazi, ninawalindia watoto hapa gate. Kwa hivyo niwekee tu, wanipeko tu shilingi moja tu. Thank you.
Shilingi moja tu. Ni jirani.
Man Sound Entertainment.
Mbali huu Yesu amenileta, haikuwa rahisi kwangu kufika hapa. Umbali huu Yesu amenileta, haikuwa rahisi kwangu kufika hapa.
Twende kwa haraka kwa jirani.
Umbali huu yeye amenileta, haikuwa rahisi kwangu kufika hapa. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kufika hapa.
Saidieni jirani. Saidia kusindikisha jirani tafadhali.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi mimi kufika hapa.
Tusindikishe jirani tafadhali, anatulindia wanafunzi.
Nimetumia mengi hakika sijapata, kuwa rahisi kwangu kufika hapa. Nimetumia kila mbinu ili nifaulu, haikuwa rahisi kwangu kufika hapa. Nimejaribu kila mbinu ili nifaulu, haikuwa rahisi kwangu kufika hapa.
Confirm hao marafiki, so wamejaribu.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kufika hapa.
Those are my friends.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kufika hapa.
Usiseme, just sema friends.
Kitakacho kwa Mungu wapendwa, lazima niweleze.
Principal ako na marafiki na marafiki wa Kabuyefwe Girls wametupa shilingi 40,000. Pigia hao marafiki makofi. Hey, asante sana. 40,000 shillings. Asante sana Daktari, Madam Principal, for that gesture of 40,000 from friends. Watu ambao ninataka kuwaita the gold managers. The gold managers. Alafu nimepata habari kwamba wakati wazazi walikuwa wanaingia na wageni wengine, there was collection at the gate. Wazazi wa Kabuyefwe Girls pamoja na halmashauri, walimu na wanafunzi, leo hii pesa ambayo tumechangisha ambayo iko cash, mkumbuke ya kwamba kuna tayari kompyuta wapendwa wametangaza hapa. Mgeni wa heshima mbunge wa Kiminini alitangaza hapa. So hii ni kuongeza kwa zile kompyuta. The total amount collected 236,865. Hey, piga makofi. 236,865. Pigia Mungu makofi kwa sababu huyu daktari principal, wakati barabara haikuwa inapitika, alijaa na wasiwasi na maji kwa tumbo, lakini saizi anasema Mungu wewe ni Ebeneza, umetusaidia umbali huu. Tuseme amen. Sema amen. Asante. Ninataka kukabidhi mic naibu wa mwalimu mkuu aweze kutoa vote of thanks, then with a closing prayer it will be good to go. Thank you very much.
Wazazi, nataka kuwaomba baada ya kikao tutakapoomba tutarudi kwa darasa alafu tuone pesa ya mheshimiwa. Bwana asifiwe. Lakini mkumbuke pia sisi walimu tuko kwa hiyo pesa. Tupige makofi, tupige makofi. Mungu atubariki wazazi.
Invited guests, BOM, PTA, teachers, subordinate, parents, students. Good evening. Evening. I'm here to silence, girls, silence, girls, silence. I'm here to give a vote of thanks. I'll start by appreciating the church, the sponsor. You had a very good message. I'm sure we have benefited from it. And I'll keep reminding them because you just finished and the visitors came in. So I'll emphasize on what you said because it was very, very important. Thank you for coming. Thank you for the support that you've given us to have computers, because you know we are the dot-com generation. We are good to go. I appreciate the guests in his absence, our area MP, Kakai Bisau, for giving us 10 computers. We appreciate him, and whoever is here representing him, please pass our appreciation to him. Say we really appreciate, and for the bursary even he's given us, because he's given us also the bursary. We appreciate him so much. That is Dr. Kakai Bisau, our area MP. I also would like to appreciate the BOM. Thank you, Madam Chair, for what you've given us. Thank you for the BOM Chair for what you have contributed. I'm sure we'll get computers from that. We appreciate you so much because our school is getting there. Our computer lab will be equipped, not the way it is right now. We do appreciate the BOM and chair and the BOM members. I do appreciate the principal and her friends. It's good having friends, principal. Thank you, because of your friends, we've got like 2 computers or so, and I'm sure they'll give us more. We do appreciate our principal. I appreciate the principals around from different schools. Thank you for making this day a success. We depend on you as our neighbors. Thank you for the contributions. I'm happy. Thank you, principals from our neighboring schools. Welcome once more. I would also like to appreciate the teachers. Teachers, I do appreciate you. You've also given a hand in this computer. As you'll be teaching our students, we know that you have also put a hand in it. Thank you, teachers. Our non-teaching staff, I've not forgotten you. Thank you also for giving towards this computer. Parents, you have played a great role. Wazazi, mmeplay a great role in the computer harvesting. Najua kila darasa, kila mzazi ametoa shilingi 500. And on addition, you even mmesindikiza. So, tunasema asante wazazi. Mkija next time tutawatembeza kwa computer lab muone vile ni nzuri na vile iko na computer, na mnajua kuwa kuna wenye wanafanya computer shule yetu na kuna wenye wanafanya ICT, the grade 10, all of them are doing ICT. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima tu tukue na computers ndio masomo yaendelee. Even in other subjects we use the computer. Lazima kuna unaambiwa go online, find this, find this. So I'm sure we are good to go. Tuna appreciate sana wazazi. I also appreciate parents. Kumekuwa na ugumu wa usafiri, lakini mmejaribu mpaka mmefika. Asante sana, mmefanya vizuri sana. Mmeweka shule yetu mbele na tunashukuru kwa vile kama mngeweka shule yetu mbele I'm sure mngekuwa hapa saa hizi. And then mmevumilia mpaka mko mpaka sasa hivi. Kwa hivyo we appreciate you parents, and we still need your support hata mbeleni in every issue in our school, because masomo ya mwanafunzi it's between a parent, a teacher and a student. So bila nyinyi wazazi haitawezekana. And tumepata ya kuwa wazazi mtembelee karibu karibu na watoto, usiache mtoto wako kabisa mpaka dakika ya mwisho, because tunasema hata ukipanda mahindi unayapalilia, unayafanyia nini mpaka yakue. So make sure mnakaribia watoto wenu, sio wakati tu tunapowaita peke yake, but any other time kuja shuleni mwetu, find out progress ya mtoto wako academically na whichever way tutakwambia. Tumesema asante. Wasichana wangu, we appreciate you so much. You've been disciplined, mmekaa vizuri. Thank you for the discipline, thank you for the perseverance, thank you for each and everything, even the entertainment. You've made this day a success. Kwa hivyo nataka kusema kila mtu aliyoko hapa, nasema thank you for being there because you've made our day a success. I would like to appreciate you by my girls clapping. I don't know which clap will give the visitors and those who are around.
As I call the church to finish with a prayer. Which one, girls, do we give them appreciation? I'm sure you, which one? Which one? Okay, we give them, they say 3 factorial. 3 factorial. I'm sure you know that. Prepare, girls. We appreciate our visitors. 3 factorial. Are you ready? Are you ready? Okay, go. Yeah, your claps. No. 1, 2. My girls are tired. They have not even taken lunch. We appreciate you as we welcome our sponsor.
Now I welcome our sponsor to come and give us a prayer. Wazazi wa Form 4, habari zenu. We have an academic trip to Maseno on 18th of June. On that trip, tutaunganisha na Form 3s. So wazazi wa Form 3s, if you want to join the bandwagon, pay 2,000 and then we shall have that academic trip. So it is on 18th, wazazi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tumechoka, tunasema asante kwa kuvumilia. Wacha tusimame tuombe, tukingojea transport, si ndio? Ya mtu asiende. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba yangu, tulipoanza mkutano huu tulikualikana, tumeuona uwepo wako ukienda pamoja nasi, tunasema ni asante. Asante kwa vipindi vyote ambavyo vimeendelea mahali hapa. Tunaomba ya kwamba ukazidi kutubariki Jehova. Endelea kubariki shule yetu mtakatifu. Mwalimu wetu mkuu na pamoja na walimu wengine tunawaombea ya kwamba neema yako ikawe juu yao. Wazazi wetu wanaporudi manyumbani tunawaombea neema ya usafiri ikawe juu yao Jehova. Watakapofika salama tutasema tu ni asante. Asante hata kwa baraka ya mvua Jehova, kwa maana unanyunyizia mimea yetu ikaweze kunawiri. Pokea sifa na utukufu kwa maana ni zako. Asante kwa wanafunzi hawa Jehova, tunazidi kuwafunika kwa damu ya Yesu, ya kwamba mabaya hayatawapata mtakatifu. Wanaposoma ukawape kibali, fungua akili yao wakaweze kuelewa. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapoondoka tunajifunika kwa damu yako. Wacha tukaende na wewe Jehova. Pokea sifa kwa maana ni zako, na ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mbarikiwe sana.